Ya mwili iachiliwe in Jesus mighty name. Piga Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Sema amen. Ningeomba tukapate kukaribia. Aha, ibada hii inaitwa the miracle service. Hallelujah. The miracle service. Na nilikwambia kwamba siku yoyote unapoingia Jumapili unaingia kwa sababu ya ufufuo. Sema ufufuo. Because we are celebrating the restoration of Jesus. Hallelujah. Tunasherekea kufufuka kwa Yesu. Kufufuka kwa Yesu. Kwa hivyo anytime unapoingia katika ibada, unastahili uingie ukiwa unatarajia kuna vitu zinafufuka katika maisha yako, iwe ni ndoa, iwe ni afya, iwe ni amani, yaani fedha. Haleluya, kuna kufufuliwa. Lakini watu wengi wanaingia wakiwa na ile mazoea tu, naingia Sunday, naingia Jumapili, naingia Jumapili. Lazima ukienda hata kwa hoteli umejipanga, ama unaenda tu kwa hoteli kwa, yeah? Si ukienda kwa hoteli unajua kile unakula. Ni nini wewe? Hapo kuna githeri special. Hapo kuna nyama na kuna vitu unakuta mtu anaingia akiuliza kama ziko, kama hakuna anatoka anaenda. Kwa nini? Amejipanga kile anakula. Naye unapoingia kwa nyumba ya Mungu, my dear brethren, make sure uko na plan. Hallelujah. Yes. Uko na plan. You are expectant. Ume expect from God. Usiingie tu. Nimekwambia ibada Jumapili ni ile siku Yesu Kristo alifufuka. Kwa hivyo tunasherehekea nini? Ufufuo. Kufufuka kwake. Na ikiwa ako ndani yetu, basi kwa nini vitu zifufuke kwetu? Haleluya. Ni kwa sababu tunaona ni siku ya kawaida na tunaingia tu kwa kawaida. Nataka nikapate, nimesikia nikapate, si kawaida yangu kurudia message, but nasikia nikapate kuendelea na message ile na itabadilisha maisha ya mtu in Jesus mighty name. Haleluya. Tuliangalia na nikawaambia kwamba niliona katika maono, nikaona nini katika maono? Ya kwamba nikaona tukiwa kuna ndovu zinafukuza watu. Salimia mtu mwambie ndovu. Ndovu, si unajua ni mnyama hatari. Na ndovu akikushika, hata vile nilikuwa naona katika maono, nilikuwa naona huyo akikushika anamalizana na wewe. Mtu aseme amen. From there nikauliza Mungu, hii ni nini? Nikaona nimekimbia lakini nikasimama. Imagine ukisimama tu ndovu inakuja inaguzaguza. Amen. Na ikuumizi. Lakini wale wanatoroka, inakimbishana na wao mpaka inawaangamiza. Na kweli kuna mtu alikonfirmiwa hapa hapa ya kwamba hata yeye aliota, na hata huyu kuna siku aliniambia aliota tukitoroka maaskari wanatupiga risasi, lakini tukisimama unakuta yako ilikuwa ni
Nilikuwa nimeota we uko na kijana mwingine,
mimi na kijana mwingine
mnatoroka sababu mnafukuzwa na mtu alikuwa amebeba, walikuwa na bunduki.
wakora hivi.
So the moment walishoot huyo kijana nilikuwa na yeye akaanguka, ukasimama na ukapenduka,
Mimi nikasimama nikaamua kwa kabidhi sasa.
ukajikuta uko na bunduki na yao ilikuwa ikaisha nini, wakatoroka.
Ikawa ina risasi, wakatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaota usiku, nikihubiri ndiye anasema ya kwamba naye akaona maaskari wanatufukuza, wanatupiga marisasi. Haleluya. Ikawa mimi nikasimama, niliposimama wakanipita wakaenda. Amen. Lakini wale waliendelea kwenda wakawa wanapigwa risasi tu, wanalengwa, wanapigwa risasi. Na yeye akasema hata mimi nitasimama, akasimama naye askari wakampita. Nikauliza Mungu, hii ni nini? Akaniambia roho ya uoga ndio inamaliza watu. Haleluya. Hali ikiinuka unaanza kuogopa. Ugonjwa ukiinuka unaanza kuogopa. Biashara ikienda vibaya unaanza kuogopa. Ndoa ikianza vita kidogo umeanza kuogopa. Ukiinukiwa na maadui unaanza kuogopa. Bwana akaniambia wacha uoga. Tingiza mtu mwambie wacha Uoga. Haleluya. Unajua niliuliza Mungu, hii ni maono gani? Akaniambia hivyo ndivyo watu wako wako. Ni waoga, wanastuliwa na anything na wanaona hata hatari. Hebu salimia mtu mwambie kutoka leo usione hatari tena. Mwambie hata kama hali imeharibika, mwambie hata kama hali ni mbaya namna gani, mwambie hata kama mambo yote imeharibika, mwambie usiogope. Hebu nisomee ile maandiko, nisomee wa Filipi, Philippians. Na mimi napendwa na mvua.
1:28.
Yes.
And not in any way you terrified by your adversary.
And don't
Not in any way terrified by your adversary,
in any way be terrified by your adversary.
which is to them a proof of perdition, but to you of salvation,
But to you salvation
and that from God.
and that's patia huyo mwingine.
From God.
Ati do not be terrified by your adversaries in any way. Kwa njia yoyote usitishwe na maadui zako, kwa sababu kupitia njia ya kutotishika. Haleluya. Nakumbuka kuna wakati ulikuwa unaenda hata kujipima. By the way, ulikuwa unajipima ugonjwa gani?
Uoga ya kifo. Nilikuwa napima ugonjwa juu nilikuwa muoga kukufa.
Sasa ulikuwa unajipima ugonjwa gani?
Vitu kama kidney, cancer,
Kidney failure, cancer, HIV ulijipima mara ngapi?
HIV. Mara mingi sana.
Mara mingi. Hata namwambia hakuna, ananiambia hapana, wacha niende. Na hiyo uoga ilisababisha mpaka akienda hospitali anapima ukimwi. Hata hivi juzi siku ile mlimwonea pale, ulikuwa unapimwa hiyo?
Yes.
Alipimwa test ya ukimwi huyu, na yeye ndiye alianzia mawazo yake, inamuelezea hizi symptoms ni za ukimwi hizi. Akaogopa mpaka hilo ikaingia madaktari, wakimwona tu wanampima. Haleluya. Ulikuwa unaogopa kukufa?
Sana.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu from there
Si
I remember one day nikikwambia hata ukigonjeka wacha kukimbia hospitali. Amen. Na kutoka wakati huo mambo ya hospitali iliisha.
kabisa. Hii ni mwezi wa pili sijagonjeka.
Na kitambo ulikuwa unakaa mara umeenda hospitali umepimwa mara Hallelujah!
Sitarudia.
Why? Fear. Mungu akaniambia, ambia watu hawa waache kuogopa, kwa sababu mkiogopa sitaweza kuwasaidia. Amen. Mkiogopa sitaweza kuwasaidia. Mungu alinionyesha kabisa, ndovu wale wanatoroka ndio wanaangamizwa, lakini wale wanangojea ndovu hata inawapita tu inawasalimia. Amen. Unajua kusalimiwa na ndovu ni aje? Unafanya fanya kichwa hivi, ile kimkono unafanya fanya kichwa hivi, wewe unanyamaza tu, alafu inapita inaenda. Lakini ukitoroka inakimbishana na wewe na inakuangamiza. Sema kutoka leo, uoga si sehemu yangu. Sema sitaogopa, sitaogopa, sema sitaogopa katika jina la Yesu. Maana shetani anataka uogope ili akumalize. Na wacha nikwambie, kama spiritual haukuwa na mtu, kama spiritual haukuwa na baba, unajua ile magonjwa itapatikana. Na nakumbuka hata nikikuombea hapa, pepo ikasema na alikuwa ameambiwa na daktari, ukiona hizi symptoms maybe kidney,
Kidney stone.
kidney.
Kidney stone.
Hebu mpatie mic. Wewe kuja hapa useme hiyo.
Kidney stone. Kidney stone.
Kidney.
Mawe, stone.
Oh, kidney stone. Niyo ni kama mawe ya figo ama
Ni uchafu yenye inajikusanya kwa figo, so inakaa kama mawe.
kidney stone. Na nikimwombea hapa pepo ikasema hiyo ndio tumepanga kumweka na itamuua. Haleluya. So fear not. Wacha uoga. Haleluya. Wacha usiogope, hata kama ni magonjwa usiogope.
Usiogope, hata kama ni hali gani, usiogope, simama, tangaza Kristo ndani yako. Mtu aseme amen. Hebu tusome.
The Bible says, Philippians 1:28
Aha. Aha.
inasema, without being frightened
Without being frightened in any way
in any way by those who oppose you.
by those who oppose you,
This is a sign to them
this is a sign to them
that they will be destroyed.
that you will be destroyed.
Destroyed.
That is a sign. Be not frightened. Be not terrified. That is a sign to them, to your opposers, to your enemy, that they are being defeated. But to you, it is a sign of salvation. Eh? Hallelujah. Hiyo ujasiri hiyo, hiyo kutoogopa hiyo kwako ndio wokovu. Ai, hebu tingiza mtu mwambie hiyo kutoogopa hiyo. Si mtingize. Mwambie hiyo kutoogopa hiyo. Imagine hiyo ndio wokovu. Mwambie hiyo ndio kuokolewa. Ama Biblia yako inamaanisha aje? Eh? Hebu mpatie tusomee nani? Kama uko na Kiswahili tusomee.
Inasema wala
Wacha kushika hapa. Hii.
msiogope maadui zenu
Wala msiogope maadui zenu katika neno lolote.
katika neno lolote. Kwao hao ni ishara
Kwao ni ishara madhubuti
ya kupotea, bali kwenu nyinyi
ya kupotea, bali kwenu ninyi
ni ishara ya wokovu.
ni ishara ya wokovu. Mtu aseme amen. Kwa hivyo ukiona unaogopa, unaogopa hali ile, hali imeinuka, maybe ni hali ya kukosa pesa, maybe ni hali ya kijamii, maybe ni hali ya kikazi. Ukianza kuogopa ni kumaanisha wewe unaenda unashindwa. Na ndio unaona niliwaambia mchana, wana wa Israeli walikuwa wanaenda vitani, wakisikia yule jamaa anaitwa Goliath anawaambia, oh, kama nyinyi mnajiamini, toeni mtu mmoja hapo tupigane na yeye, mkitushinda we will be your slave, tukiwashinda you will be our slave. Na Biblia inasema akafanya hivyo muda mrefu sana, lakini kakijana kakaingia kako na hii mstari ya kwamba kutoogopa ni ishara madhubuti ya kwamba Goliathi anaamuka. Akakuja akakwambia, Goliathi, leo kichwa yako nitakata. Mtu aseme amen. Kuna hali zingine madam, utatangaza lakini hakuna kitu naona. Hata kazi unaweza ukaambia wewe kazi utapata faida, na saa hiyo hata faida hakuna. Unaweza ukaambia mzee wako wewe utabadilika, eh? Hiyo hali isikutishe. Amen. Maana ukianza kuogopa ni kumaanisha umekubaliana na shetani ya kwamba wewe umeshindwa. Sema uoga ni ishara ya kwamba mimi nimeshindwa. Kwa nini umenyamaza hivyo? Yes.
Nataka kuongea niseme uoga ni mbaya. Kwa siku nilikuwa natangazaga hii kazi yangu itainuka hii. Nasema hii kazi itainuka hata kuende aje. Saa hizo nakuta kama ni saa niko na saa 3, earphones ni 2. Sasa shida nitaendelea kutangaza hii, nikasema nitaendelea kutangaza sitakufa.
Ndio utaendelea kutangaza hata kama umelala chini. Unatangaza mimi nitaamuka, na siogopi kusema nitaamuka. Siogopi kusema nitaamuka. Mtu aseme amen. Kitambo nimekaa miezi kadha wa kadha, around 10 15 months without paying house rent. 15 months. Tunakutana na landlord, ananiambia unaamua aje? Ananitumia mtu hapa, naambia mtu nikitoka hapa naenda self.
Na nikwambie, nikusurprise. Unaona ibada hii tutakuwa tunahudumia watu, wakati mwingine inafika hata usiku saa 3 tukihudumia watu kwa ibada hii ya Miracle Service.
Amen.
Hii unaona hii leo mjihesabu. Si ujihesabu tu. Yes, jiangalie mko wangapi kwa ibada hii ya Miracle Service. Haleluya. Lakini nikwambia hii, wewe jipange, wacha kujibaa hapo. Unasikia? Ujipange. Niwaambia kama unaamka, amka saa hii. Amka. Kama unaamka, amka saa hii. Maana ukilala saa hii utapitwa. Umewahi lipa gari ukaenda ukakuta imeondoka? Itakuwa hivyo. Siku ile unaamka utakuta ala, kwani kulibadilika kama mambo iliendaje? Wangoi, anza kutafuta time ya kuwa unakuja. Unaweza kuja ukute mambo ilibadilika, useme, kwani na tunalika kanisa ni kanisa yetu. Kanisa ilipanuliwa kitambo, viti ilijaa, viti ni maelfu. Na hiyo inatendeka within no time. In the period of 3 months unakuta kanisa kila kitu ibadilika. Hallelujah.
Amen.
Wewe usiseme amen. Usiseme amen. Utakuja, utapata. Si mimi ndio nasema? Mimi ndio nasema.
Amen.
Utakuta. Na by the way haiendi sana, haiendi sana. Hii kanisa mlipuko unaenda kulipuka.
Amen.
Sema mlipuko.
Mlipuko. Mlipuko.
Mlipuko. Yaani kunaenda kulipuka. Mambo itabadilika. Wewe utaingia, hii ni kanisa yetu ama nyingine. Hii tunaenda kubadilisha juu. Hii miti, mulika hii miti. Hii miti yote mulika. Tunaenda kutoa hii, kubadilisha hii, tunaenda kuweka mabati mengine ya kisasa, tunaenda kubadilisha kila kitu. Hizi instrument tunaenda kununua ma instrument mpaka ya mpaka ya ibada za yani makrusade. Crusade vyombo iko kando. Hizi tunaacha. Ningekuwa ni wewe ningempigia Bwana makofi. Haleluya! Siogopi nikisema, siogopi nikitangaza katika anai, maana haya yakitimia, siku moja utasema mchungaji alikuwa anatuelezea. Fear not. Ongea kwa imani. Haleluya. Ongea kwa, hebu angalia mtu mwambie ongea kwa imani.
Ongea kwa imani.
Mwambie ongea kwa imani.
Ongea kwa imani.
Mwambie usiongee kulingana na mavazi.
Usiongee kulingana.
Mwambie usiongee kulingana na pesa ile unapata. Mwambie usiongee kulingana na background yenu.
Usiongee kulingana.
Mwambie ongea kulingana na imani. Haleluya. Na hiyo imani ndio inatuondolea fear. Sema nimekataa uoga.
Nimekataa uoga.
Namba 2, katika maono. Katika maono Mungu akanionyesha ya kwamba watu wameacha madhabahu, wameenda mbali, na hivyo wameenda mbali ndio wamehangaika. Praise the Lord. Nikakumbuka mtu mmoja tulikuwa tunaombea kesha hapa, wangapi wanakumbuka? Tuliombea mtu kesha hapa, pepo ikasema huwa hata akipata pesa hatuwezi tukamruhusu atoe, maana akitoa ametoka kwa kifungo. Inua mkono kama unakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakumbuka Wangoi, Wanjiku? Wangoi unakumbuka? Unakumbuka? Sasa maono Mungu akanipeleka, akanionyesha watu wameacha madhabahu, wameenda mbali, wakahangaika. Haleluya. Nikauliza Mungu, hii nayo ni nini? Akanionyesha wamerudi tena, wakaleta mali yao kwa madhabahu, vitu zao, sadaka zao, mafungu yao ya 10. Kutoka hapo maisha yao ikaanza kubadilika. Mungu akaniambia hivyo hivyo ndio watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mtu muulize, fungu yako ya 10 iko wapi? Muulize where is your 10%? Muulize where is your offering? Amekwambia aje? Haleluya. By the way, unajua hata kama hujakuja ibada unapaswa kutoa sadaka yako. Wangapi wanajua hiyo? Yes, hata kama hujaingia ibada ili uchungani. Yes, you connect yourself. Hiyo ibada iliyofanyika, Siku yako niko job, natoa hiyo sadaka iniunganishe na hiyo ibada. Kwa hivyo maombi yote itaombwa hapo leo, maana mimi niko kazi, sijapatikana. Najiungani, I connect myself. Sema amen. Nikaona hii message nikurudia narudia, nilikuwa nimehubiri mchana. Nikaona watu wameenda mbali na madhabahu, nikaona wamerudi wakaleta vitu zao. Kutoka hapo maisha ikaanza kubadilika, ikaanza kubadilika. Nikauliza Mungu, hii ni nini? Mungu akaniambia watu wako hivyo, wameenda mbali, wameacha madhabahu. Nilikwambia kuna siri katika madhabahu. Madhabahu ni nini? Madhabahu ndio inabeba maisha ya mtu. Haleluya. Madhabahu inabeba, yaani maisha ya mtu huwa inabebwa na madhabahu. Aidha huyo madhabahu ni mbaya ama ni nzuri, ni nzuri. Sema haleluya. Na ni vigumu sana kupigana na mtu ako na madhabahu. Very hard. Kwa sababu wewe unapigana naye aidha kimaombi, yeye ako hiyo kufanya sadaka zake, na madhabahu inamtetea. So yeye akiinuka vile anainuka, kuna kitu kingine kando. Wewe unainuka hivyo inainuka, hauna kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii familia zetu, kwani nini inafanya tulie sana? Madhabahu inatudai. Madhabahu inatudai. Inasema huyu si wa mtakatifu. Ati ameanza biashara. Oh, biashara za kwao lazima siwe na sianzishwe na uganga. Lazima aende atafute kitu ya kulinda biashara. Na wewe hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Umesimama ndani ya Yesu. Lakini kumbuka hii madhabahu iko na vitu zinaongea. Lakini wewe hauna madhabahu inaongea. Madhabahu ndio huwa inabeba watu. Amen. Madhabahu ndio huwa inabeba watu. Ni vigumu hata mhubiri kusimama minus altar. Ataangushwa. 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 Na ndio unaona sana sana mimi sipendi kwenda kuombea watu kwao. Nawaambia kujeni kwa madhabahu. Hata kuna mama mmoja alisema, mimi mchungaji hata kwenda kwa watu. Mimi nikuja kwako. Mimi najua ni madhabahu gani iko huko. Haleluya. Ati ninaogopa. Wewe unaweza ona hii ni dawa na ukunywe, maana uogopi. Biblia inasema mtakunywa kitu ya kufisha na hakitawadhuru. Kwa hivyo unachukua dawa unakunywa. Wewe pastor, najua uko na imani sana, kuja hapa. Unaweza sema imeandikwa, it is written, hii ni sumu hii. Angalia nikunywe, na maana imeandikwa utakunywa kitu ya kufisha na hautakufa. Utakufa. Kwanza utafika hata hospitali. Utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si mambo na uoga, hiyo ni ujinga. Haleluya. Ama hiyo ni akili. Ati imeandikwa. Imeandikwa tutashika nyoka na haitatuuma. Unaenda unaambia watu ngojeni muone nyoka ndio hii nashika. Nyoka nashika ndio hii. Wewe hata unajaribu Mungu, si ndio? Yesu aliambia Shetani, imeandikwa pia usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Ile mambo tunaambiwa tutakunywa sumu ni ile mambo hatujui. Praise the Lord. Ni zile nyoka ambazo vitu kama mauchawi nini nini hizo, lakini si ati wewe uambie watu angalieni, imeandikwa ni nyoka. Unashika nyoka kichwa hivi unaangalia, angalieni, hata angalia itakuuma. Yaani umeniangalia. Haleluya. Sasa
Wale naona Chinese wakishika
wachana na Chinese. Biblia inasema ukiona nyoka unagonga.
na kichwa.
Unagonga.
Kichwa.
Sasa sisi tunafuata Biblia. Hatufuati nini? Chinese. Tukiona nyoka tunafanya nini? Ki?
Lakini wako na anti-snake. Wako na anti-snake.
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 Eh,
Wako na anti-snake. Kwa hivyo sasa sisi hatuna anti-snake. Sisi labda tuikanyange bila kujua haitatuuma. Amen.
Amen.
Lakini na sumu hata tukikunywa bila kujua haitatutu. Ndio unaona kale kama mtoto ya kina nani kamepona. Au kwa kina Wanjiru kamepona.
Amen.
Kwa nini? Kalipewa bila kujua? Bila kujua.
Kujua.
Haleluya. Kwa hivyo mpendwa mtoto wa Mungu, ndio nimekuambia kile kinafanyanga unaona siendangi kwa watu ati hii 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 hapa nakuja kuombea hapa wewe.
Amen.
Kwa maana sijui ni madhabahu gani kwa hapo. Haleluya.
Amen.
Sijui ni madhabahu gani iko hapo. Wewe sande wewe. Wewe ndio unapenda kuendaenda kwa watu wewe. Salimia mtu Ili at least niwe kuna kitu yaani hii vita si yangu tu, at least kuna vile umegawa na madhabahu. Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hebu tusome maandiko haya, Psalms 50 verse number 5. Mungu akaniambia hivyo ndivyo watu wametoroka. Haleluya. Na ndio nikakuuliza, where is your offering? Where is your sacrifice? Where is your tithe? Haleluya. Na nikakwambia ulisikia hapa. Praise the Lord. Ulisikia hapa vizuri vizuri ya kwamba huyu mtu hatuwezi tukakubali atoe, maana akitoa kwa madhabahu ya Mungu ametoa kwa Bwana Yesu asifiwe. Ametoa kwa, hata kama muamini Injili, si muamini ile mnasikia. Ama namna gani Wangui? Ama namna gani nani? Wewe ulikuwa kwa hiyo kesha? Hata kama uamini Biblia, siuamini ile unasikia. Mtu anaweza akajishtaki mwenyewe. Na ulisikia pepo ilisema huyu hata akipata pesa hawezi toa. Tumemfunga asitoe, maana tunajua atatajirika. Haleluya. Na unasikia ilikuwa imeonekana imeandikwa born to suffer.
Born to suffer.
Born to suffer. Now born to suffer. Nini itakutoa kwa suffering? Ni ujue siri ya madhabahu.
Madhabahu.
So Mungu akaniambia watu wameenda na ndiye alinionyesha wamerudi. Nilikwambia hiyo maono ilikuwa kitu moja, hiyo ya ndovu na hiyo ya madhabahu na watu. Mungu akaniambia hivyo ndio watu wameenda mbali. Na watu wanafikiria wakivaa hizi fedha ndio maisha itabadilika. Maureen, si hiyo itabadilika maisha yako. Hiyo kitu kidogo hiyo unaweza ona ni kama kuna kitu inabadilisha katika maisha yako. Hakuna, ni mateso tu inakuongezea. Haleluya. Laiti ungejua unaambia Mungu yako ndio hiyo. Niwaambia kuna msichana mmoja aliajiriwa mwanajeshi. Hao ni wale watu ungeamini kama hata anaweza akaajiriwa. Alikuwa ameajiriwa shilingi 3,500. Elfu tatu?
Ya 500.
3,500 kwa hoteli. Aki alikuwa akipata hiyo pesa, ni kanisa atapitia kwanza. Anapitia kanisa, anakuja anatoa tithe yake. Niambie ni tithe yake. Akaenda akaanza kulipa mattress mahali moja. Amini usiamini, alishindwa kulipa. Akakuja akaniambia hata ile mattress ilianzisha kulipa mpaka wa leo sijawahi malizia. Niombee tu. Niliomba na uchungu sana. Haleluya. Kuomba tu kutoka hiyo siku akaenda akaongezewa ikafika 4,500. Sema amen.
Amen.
Akafurahi. Hiyo mshahara ingine akakuja akatoa tithe yake. Mwezi wa pili alikuja akaniambia kuna recruitment hapa na auntie ameniambia niende nijaribu. Nikamuuliza ni auntie ama wewe unataka? Akaniambia hata mimi nataka. Nikamwambia enda uchukuliwe. Ai, ikifika sijui saa ngapi alinipiga akaniambia nimechukuliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimechukuliwa. Mungu amkumbuke. Alipopata mshahara nakumbuka alinunulia suti kutoka hapo. Amen. Akaenda akatoa kwa Mungu. Na ndio unaona sometimes Wangoi, unaweza kuta unaomba Mungu akutajirishe. Mungu akisoma roho yako anaona ukitajirika utaenda. Sasa anaamua kukufundisha kidogo. Kidogo. Huyo mdada alikuwa dada mzuri, hata mapato mingi. Amen. Lakini kumbuka mimi akipata siongei habari ya saa hii. Lakini nakumbuka kuna kitu nilijifundisha na uaminifu wake. Licha la kitu kidogo, licha la mahangaiko, lakini kuna kitu nilijifundisha kupitia uaminifu wake. Haleluya. Na hii mambo nimekufundisha, nimekwambia kwamba hii ni maono yale niliona. Na ndio hata mchana nikawahubiria hiyo. Ile ni maono ile Mungu alinionyesha. Watu wametoroka, wameacha madhabahu wakaenda. Nikauliza hii Mungu ni nini? Akawarudisha tena. Wakaanza kutoa, wakaleta vitu kwa madhabahu, wakaleta vitu kwa madhabahu. Maisha yao ikaanza kubadilika. Haleluya. Hebu nisomee maandiko hapo. 5 50 verse number 5. Nasema?
Inasema, gather my saints together to me,
Aha. Gather my saints together.
Himself is a just God. Our God is not unjust. God himself is unjust. Mungu mwenyewe ni wa haki. Haleluya. Kwa hivyo hata hiyo, hata you made a covenant with the God by sacrifice, then the heaven will declare its righteousness. Because our God, God himself is unjust. Mungu mwenyewe ni wa haki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaambia watu, remind me, nikumbushe. Haleluya.
Amen.
Nikumbuke na tuanjiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Kumbushe.
Nilikwambia hata shetani mwenyewe huwa anaenda kwa Mungu na kwa haki, anamwambia Mungu, si imeandikwa, imeandikwa, umeandika Mungu, watu hawa watakutumikia na wewe utawabariki, watakutumikia na wewe utawafanya hivi. Shetani anaenda Mungu, ni ukweli hiyo? Si wana kwani shetani kazi yake ni kupingana, ni kutustaki mbele za Mungu kila siku, kila siku ni kutustaki, akiambia Mungu, angalia hawa hawafanyi vile umesema. Kwa hivyo nikaona madhabahu, watu wamerudi kwa madhabahu, wametoa vitu zao, maisha imeanza kubadilika, madhabahu imekuwa moto. Mtu aseme haleluya. Kwa hivyo jioni ya leo, mtoto wa Mungu, unaweza kuwa unapigana na kitu ambacho ni wewe mwenyewe, you are ignorant. Ignorant sisi wenyewe, ignorant zetu. Eh? What is ignorant with Kiswahili? Eh? Kupuuza, si ndio? Kupuuza. Unakuta kwa sababu ya kupuuza kwetu mambo mengine inaanza ku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna principle ya mbinguni. Amen. Holiness. Holiness. Holiness inakupatia access to God. Haleluya. Na eternal life. Mtu aseme amen.
Amen.
Giving inakupatia jinsi ya kuaccess mambo ya utajiri, vitu. Si unajua utajiri si ya mbinguni? Unajua utajiri si ya mbinguni? Ati mnafikiria utajiri ni ya mbinguni? Wewe umeona mtu anaenda gari mbinguni? Umeona mtu ameenda na masomo mbinguni? Ukikufa makaratasi yako yote, hata kama uko na degree ngapi hapa, na iwezi kafanya tena, inakuwa invalid. We ama unafikiria ukikufa mume wako anaacha ukifanya kazi na makaratasi yako? Eh? Ukiondoka makaratasi yako inakuwa invalid. Haifanyi kazi tena. Na hakuna mtu ati mimi nimekuja, mimi Sharon alikuwa mke wangu, sasa nimekuja naweza fanya kazi na hiyo makaratasi yako. Hapana, hiyo imeisha hivyo. Haleluya. Maana hiyo yote ni mafanikio ya hapa duniani. Tunasoma ili tufanikiwe hapa duniani. Tunapata mali, utajiri ili tujue kumtumikia Mungu na hizo vitu. Haleluya. Ni faida za hapa duniani. Hata kuolewa huko mbinguni hakuna mambo ya kuoa na kuolewa. Maureen, ndio nilikwambia sasa hivi, stop thinking about marriage. Think about the kingdom of God. Na ulisikia wewe umewekewa kijamaa hapa. Eh? Ulisikia umewekewa kijamaa kumaliza na kitakuja kiseme tunataka hata harusi na kiko na pesa. That will be your end. Hiyo ndio itakuwa mwisho wako. Uliza Pastor Sandra. Amen. So ukiona jamaa ameingia, kwanza usiwe msoft. Sasa huwezi hata kuwashika. Haleluya. Hiyo ni siri tuko nayo. Eh? Na ataingia kama ameokoka na tayari ako mahali amewekwa. Ataingia kama ameokoka. Eh? Na anajua hautakubali kutofanya harusi. Kwa hivyo atasema harusi niko tayari. Tufanye. Na atakuja hata kwa pastor, hana shida na hiyo. But atakuwa ni mashetani. Haleluya. Pray God. Ambia Mungu, Mungu nataka wewe mwenyewe ujidhihirishe. Na sasa ndio nimekwambia mambo ya kuolewa si ya miguu. Huko hakuna mke na mume. Sote tutakuwa tumefanana. By the way, unajua sote tutakuwa tumefanana. Ile mili inaitangwa immortal bodies. Immortal bodies. Immortal bodies ni mili ambayo yote imefanana. Ile kila mtu atapewa. This is mortal. Hallelujah. This is Mortal bodies, but tutapewa miili ingine ambayo ni moto, ambayo haiwezi kaangamizwa na moto, haiwezi kaangamizwa na anything. So hii miili haitahitaji kusukwa, haitahitaji nywele ya brush. Sote tutakuwa kama malaika. Wewe umewahi muona malaika mwanamke na mwanaume? Eh? Mmeona malaika brown na black? Mnaona na mwembamba? Eh? Malaika ni malaika? Ama wewe umeona malaika brown na mwingine black? Ati unaenda unaambiwa ati huyu ni Afrika shaitani. Hapana, huko hakuna mambo ya kitu kama hiyo. No. Sote tutakuwa na huko hakuna story ingine. Haleluya, Hosana, Hosana. Hautaenda ati kusema, ai, huyu. Unajua kama kungekuwa na kuoa na kuolewa, imagine sasa mtu alikuacha, alafu mkutane huko mbinguni. Amen. Pastor Sani, imagine sasa mtu alikuacha na akakucheat na akaenda na jamaa mwingine hapo, na kabisa alikuwa wako. Na muone huko, wewe utafikiria aje kusema kweli? Na hata alisamehewa, sasa ako hapo mstari wa mbele akiinama. Eh? Na uone kabisa huyu ni fulani. Kwanza unaambia Mungu hapana, this is not right. Mungu wewe ni wa haki. Kwa nini huyu ako hapo? Huko mbinguni duniani, si aliniacha. Na hata akanifanyia madharau sana. Haleluya. Sasa unaona umefukuzwa mbinguni. Unajua mbinguni hakuna mambo ya kesi. Kesi inakatwa kabla tukifika huko ni kazi itakuwa imeisha. Salimia mtu mwambie umesikia hiyo? Amen. Huko hakuna hata mambo ya watoto. Hakuna. Hakuna mambo ya, na niwaambie wacha kusumbukia watoto. Wewe tunza watoto. Mungu amekusaidia. Lakini usije ukasema ati Mungu usiniue nikaacha watoto. Wewe saa ngapi? Haleluya. Unaweza ondoka watoto wakae maisha mazuri hata kuliko yale walikuwa wanakaa ukiwa duniani. Si kuna jamaa kwa Bible alikuwa nabii, si ndio? Akaondoka akakufa, mke wake akabaki, watoto wanaenda. Mke alienda kwa nabii akamwambia, mtu wa Mungu, unajua kama vile unajua nabii alikuwa mtumishi wa Mungu na ameondoka, mimi nimeachwa na deni, watoto wanaenda. Akamwambia, uko na nini? Tumafuta kidogo ndio nimebakisha. Akamwambia ndio chukue mitungi. Mama alitajirika kuliko wakati mzee alikuwa hai. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mama akawa tajiri. Tajiri. Salimia mtu mwambie mjane tajiri. Mwambie ukiomba, mwambie Bwana nisaidie nifanye ile kazi ulinituma kufanya. Si story ya ati nisiache watoto. Haleluya. Si kuna wengine wameenda hapo hawa dada yetu, huyu mwimbaji. Si nimesikia Uhuru amewachukua. Eh? Si amewachukua? Amesema atasomesha mpaka? Eh? Mpaka kumaliza. Na nini nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata unaweza ondoka kuta wakati umeondoka ndio milango ya watoto imefunguka. Sasa story ya kusema ati ni watoto, mwambie Bwana sitakufa, nitayashuhudia matendo yako makubwa. Haleluya! Hebu sema sitakufa, nitashuhudia. Sema nitaishi ili nishuhudie matendo makubwa ya Bwana. Lakini story ya watoto wacha. Haleluya. Usiishi kwa sababu ya watoto. Ati mimi nikimalizana na watoto hata nikiondoka, wewe uko na kazi kubwa ya kufanya. Mwambie Bwana, naomba uniweke hai ili nikaweze ku accomplish my mission here on earth. What is your mission? Bwana Yesu asifiwe. Kuna zaidi ya kulea watoto. Maana watoto hata ukiwaacha watakaa maisha mazuri. Amen. Lakini kuna ile kazi Mungu amekuweka hapa duniani. Apart from your children, apart from your husband and your wife, kuna kazi fulani Mungu amekuwekea ili ukapate kufanya jina lake litukuke. Na ni wewe uulize ni kazi gani hiyo? Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo huko juu mbinguni hakuna magari ya nini sasa? Ya kwenda wapi? Hebu salimia mtu muulize magari ya kwenda wapi? Amekwambia ya kwenda wapi? Hakuna magari. Huko there is nothing like, hakuna vitu kama magari. Huko ni Hosana, Hosana juu mbinguni. Yaani ni kuimba tu.
Kumwambia Bwana, kama ni magari ni hapa, na stori za kuolewa huko weka kando. Na kama ulikuwa umekasirika ukasema mimi hata kama alikufa takutana naye huko, lazima nimwambie hata mbele za Bwana, wewe ulinikosea. Shindwe huko, sura ni moja. Tingiza mtu mwambie sura ni moja.
Sura ni moja.
Sasa watakuwa nakaa kama nani? Kama wewe ama kama mimi?
Likeness
Hiyo sura itakaa nakaa
of God.
kama Mungu, kama Mungu. Asante. Kama kwa hivyo hapa duniani kile ambacho kinafanya usikie tukapate kutumia resources zetu to serve God ili tukapate access ya mali ya dunia hii. Amen. Kile kinafanya tukapate kuinua madhabahu na mali yetu na vitu zetu kutumikia Mungu nazo ni ili tukapate kuwa na access ya dunia hii, ili shetani asije akawa na sababu ya kukuzuilia. Sema kutoka leo, nimejua na shetani hautaweza kunizuilia tena katika jina la Yesu Kristo. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Pray, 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 pray. Mwambie Bwana niondolee kila roho ambayo imekuwa ikinidanganya, nikipata kile kidogo napata, unakuta badala nifanye what is right, ninaanza kuona mashida yangu ni mingi. Mwambie Bwana niondolee hiyo roho, nikuamini Bwana, nikutumikie na mali yangu, nikapate kulea madhabahu in the mighty name of Jesus. Nitakutolea, nitainua madhabahu, nitatoa kwa madhabahu ya Kristo, ili madhabahu yote mabaya yakiinuka, madhabahu ya maskini, madhabahu ya kuhangaika, hayataniweza, hayataniweza katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, natangaza neema itoka kwako, natangaza neema itoka kwako, natangaza neema itoka kwako. Kila aina ya roho ilikuwa imeinuliwa ya kutishia watu hawa, ya kuwaogopesha mahali popote walipo, hata wale wako manyumbani, natangaza ujasiri, natangaza moto. Hawataogopa kwa hali yoyote, hawataogopa na hali yoyote, hawataogopa na adui kwa jina la Yesu Kristo. Hata hiyo uoga wanaogopa kukutolea, hawataogopa tena, hawataogopa katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu kwa sababu ya kila mmoja. Nimewabariki, nimewainua mbele zako na nimetangaza baraka na ushindi kutoka kwako. In Jesus mighty name nimeomba na kuamini. Mtu aseme amen.